Kwa najiuliza, huyu jamaa alikuwa wapi? Huyu jamaa amejificha kinoma noma bwana. Nimerudi na nimerudi kwa moto. Unajua, labda niwape mchongo tu. Nilikuwa design kama niko ukweni hivi, nilivyofika ukweni nikatambulishwa kwa baba, nikatambulishwa kwa mama. So da, nimerudi mjini kwa lengo moja tu. Mama anategemea kuwa na send off, so design kama natakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana, anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa hivi, unajua naenda kumchukua mama.
Man United yamtaka star wa Spurs. Je, unajua ni star gani huyo ambaye anahitajika na Man United? Endelea kukaa na Kaskazini Mix, endelea kupata update zote ambazo zinatokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kumbuka ku update hii ambayo unaisikiliza hapa, full story iko pale YouTube. Usisahau kutembelea pale kuhakikisha kwamba unapata habari zote za ukweli na uhakika. Kocha wa Manchester United Ole Gunnar ameamua atarusha kete ya kumnasa star wa Tottenham Hotspur Christian wakati wa kipindi cha dirisha dogo la usajili mwezi Januari mwakani. Manchester United ilijaribu kumsajili mwezi Julai mwaka huu, lakini mpango huo ulikwama. Eriksen mwenye umri wa miaka 27 ameweka wazi anataka kuondoka Tottenham. Star huyo wa timu ya taifa ya Denmark aligomea hata ofa ya klabu hiyo ya kuongeza mkataba. Eriksen ameweka wazi anataka changamoto mpya, lakini ameshuhudia dili za kumsajili zikikwama. Real Madrid pamoja na Barcelona ni klabu nyingine ambazo zilikuwa zinataka kumchukua kiungo huyo mshambuliaji. Solskjaer sasa anataka kurudi kumsajili Eriksen kutokana na kikosi chake kupwaya kwenye safu ya kiungo. Kocha huyo alikuwa anamtegemea sana Jesse Lingard, lakini ameshindwa kuonyesha cheche zake msimu huu kwani hajafunga bao wala kutoa asisti. Manchester United imefunga mabao matatu tu katika mechi tatu zilizopita, ndiyo maana Solskjaer anaamini Eriksen ataweza kuongeza makali ya timu yake. Klabu hiyo iliandaa kitita cha pauni milioni 70 ili kumnasa Eriksen, lakini dili hilo lilikwama. Tottenham bila shaka itakuwa tayari kumuuza Eriksen mwezi Januari ili isiondoke bure mwishoni mwa msimu huu. Ebana, update hii kutoka kule London, England imeandaliwa na Jackson Junior, lakini pia imesomwa kwako na mimi Muhidini Baraka. Asante sana pia kwamba unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Nikushukuru pia kwa ambaye tayari usha subscribe YouTube channel yetu, kwani pia kwa ambaye hujafanya hivyo pia, sababu na imani kabisa kwamba utafanya hivyo kupitia YouTube channel yetu. Ingia tu pale, andika Kaskazini Mix, kwa chini yake kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kuna kengele itatokea pale chini. Bonyeza tena ile kengele mara moja, utakuwa tayari ume turn on notification, utakuwa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Kaskazini Mix kupitia social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Endelea kwa karibu na sisi Kaskazini Mix, still we get you busy, usisepee.